Bana, kwa mbali naona basi kwa mbele limeandikwa Azam FC tangu mwaka 2004, na hili basi bila shaka kutakuwa na mashabiki wa Azam FC wako humo ndani kwa ajili ya kwenda kuipa sapoti timu yao. Na kwa wale ambao, na kwa nyuma naona pia msafara wa basi la klabu ya Simba Sports Club. Tazama namna ambavyo basi hili likiwa linafika hapa uwanjani, na haya ni majira ya saa 11, tayari kabisa kwa mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Azam FC. Simba ndiyo ambaye yuko nyumbani akimkaribisha Azam FC katika mchezo wa duru la kwanza. Ni Simba ndiye ambaye aliweza kupoteza alama zote tatu mbele ya Azam FC. Itakuwaje kwenye mchezo wa leo? Tayari timu ya Mpenja TV tuko hapa, na kama ambavyo wanashuhudia mashabiki kiasi wako hapa, baadhi kwa uchache wao, japo sio wengi, kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya kufuatilia mtanange huo. Haya ni majira ya saa 11, masaa machache kabla ya kwenda kwenye mchezo huo wa majira yale ya saa 1 kamili jioni. Mimi naitwa Latifa Anafi, niko hapa na Wilfred na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Nataka nikwambie pia habari za Vunja Bei bana. Hakikisha wewe kama shabiki unakuja uwanjani ukiwa umevaa jezi yako original kabisa ya Vunja Bei, lakini pia nikuambie habari za Silent Ocean, Simba wa Bahari anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki. Tayari klabu ya Simba imefika hapa, kinachosubiriwa ni basi la klabu ya Azam FC. Naam, huu ni msafara ambao umebeba wachezaji wa Azam FC. Tazama pikipiki ya kuongoza msafara hiyo. Basi pia hilo hapo mbele namuona Sospeter Bajana akiwa anacheza cheza. Gari la Azam FC lilikuwa linawasili hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hiyo ni Riza Mercedes Benz. Tazama likiwa linaenda kupita kwenye njia ambayo imeandaliwa rasmi kwa ajili ya kuweza kuingilia uwanjani. Tayari klabu ya Simba ndio ilikuwa ya kwanza kuwasili hapa mapema kabisa, na sasa hivi ni majira ya saa 11:30 basi la Azam FC likiwa linawasili pia hapa uwanjani. Mchezo ni majira yale ya saa 1 kamili jioni. Naam. Mchezo wa kwanza kwenye duru la kwanza ni Azam ambao alifanikiwa kuondoka na alama zote tatu. Itakuwaje kwenye mchezo wa leo? Goli pekee la Prince Dube likipeleka kilio upande wa Msimbazi. Hivyo ndivyo ambavyo basi la klabu ya Simba linawasili hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Usiondoke, hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Mimi ni Latifa, mwenzangu ni Wilvin Trend. Habari?
Salama.
Uko vizuri?
Salama kabisa.
Mbona ni kama umepoa alafu ndo kwanza mapema sana.
Hapana, sijapoa. Hapana, nasubiria niingie uwanjani nikashuhudie game.
Leo Mzizima Dabi, unatamani kuona mchezo wa namna gani?
Natarajia kuona mchezo mgumu kwa sababu ni vilabu viwili vikubwa vinakutana ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Yeah.
Simba na Azam.
Ndio.
Nakumbuka duru la kwanza walikulaza na viatu.
Yeah, nakumbuka game ya kwanza tulifanya makosa wakatufunga. Ndio.
Sasa kipi ambacho kitakuwa tofauti leo hii Simba iondoke na ushindi?
Kilicho tofauti naamini walimu walikaa, waliangalia mapungufu na mechi mbili hizi zilizopita hapa za kimataifa tulifungwa. Kwa hiyo naamini walimu watakuwa wamekaa wakaangalia mapungufu, naamini watayafanyia marekebisho na mchezo wa leo tutakwenda kushinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndio.
Niwaambie vitu ambavyo natamani kocha Robertinho aifanyie kazi waisha kupata ushindi kwenye mchezo wa leo.
Mimi naamini kwamba akiwa kama mwalimu mwenye professional, mwalimu wa soka na mwalimu wa mpira, anaamini kwamba yeye ndo ana uwezo zaidi kuliko sisi mashabiki, kwa sababu yeye ndo ana uwezo wa kuona, anakaa na wachezaji kwenye mazoezi, anaamini kwamba wachezaji ni kitu gani wanampa kwenye mazoezi. Kwa hiyo anaweza akafanya mabadiliko mazuri zaidi katika kikosi chake na kuwapa mbinu wachezaji wake kucheza mechi hii ya dabi.
Kule Azam kuna James Akamiko, kuna Prince Dube hawakutisha.
Wachezaji waweze wakanitisha kwa sababu ni wachezaji kama wachezaji wa klabu yangu ya Simba, ni wachezaji ambao ni wa level nzuri, na pia wachezaji wangu wa Simba ni wachezaji ambao wenye level pia ya kimataifa, kwa sababu nao ni wachezaji wa kimataifa.
Ndio.
Sawa bana, mwana Simba mwenyewe. Uko vizuri?
Niko vizuri.
Heshima yako.
Asante.
Mimi nimependa hizi rasta hizi. Zinaitwaje hizi?
Hizi zinaitwa nyekundu.
Yaani nyekundu tu.
Nyekundu tu.
Ukienda dukani unasema bana nipe rasta nyekundu.
Unauliza bwana, mimi nataka darling zile rasta nyekundu unapata.
Basi nitasuka.
Yaani zinawakilisha Simba.
Nitasuka hizi. Nitasuka.
Utasuka eh? Karibu.
Zitapendeza na mimi.
Wewe ukifika tu pale uliza bwana mimi namtaka Fatuma Simba, utanikuta kwenye sauni yangu. Na kusuka nywele kama hizi. Au leo kwa sababu Azam nikusuke nywele za blue.
Sawa bana, tuambie kuelekea mchezo na Azam. Huu utakuwaje kwaje huu? Duru ya kwanza mlipoteza?
Yaani ule mechi ya kwanza tumepoteza, lakini mechi ya sasa hivi yani tumejipanga upya. Yaani tumejipanga kwa hali na mali.
Hamna kucheka.
Yaani lazima leo Azam afe.
Yaani alikuwa anasema kwamba hamcheki na kima.
Yaani hatuangalii usoni. Yaani tunampiga mtu. Kama Prince Dube huku kuna Chama, huku kuna Afili, huku kuna Sako. Tutamaliza mchezo.
Na kule kuna James Akamiko, usisahau kumtaja.
Ndio hapo sasa tutamaliza.
Akamiko nani?
Yeah?
Na Kamiko ndo nani bwana?
Akamiko ndo nani?
Ndo nani kwanza?
Hamuogopi?
Tumuogope wapi?
Zile pasi zake za hivi zile.
Zitamshinda Chama?
Akamiko mpaka poda tu Akamiko.
Zitamshinda Chama?
Mpaka poda.
Lakini alionyesha shughuli kwenye duru la kwanza.
Kwa nani? Alimfunga nani? Alimfunga nani? Yaani labda nikwambie tu leo ni siku ya kupakwa majivu Azam. Kwa hiyo mashabiki wajitokeze kwa wingi, leo tunawapaka majivu Azam na wanakufa 3-0. Ehe, hivyo.
Kwa nini mnajiamini sana wakati Azam nao wanajiandaa kuja kupata ushindi?
Wenyewe wamejiandaa na sisi tumejiandaa, lakini kiufupi tu yani na 100% leo mnyama tunashinda, tunampiga tena. Yani first half tushaongoza. Yaani kipindi cha kwanza lazima tuongoze na full time tunachukua matokeo point 3, tunamsogelea nani Yanga pale Utopolo.
Yaani alama 6. Hivi unajua mpo nyuma kwa alama 6, mnalifahamu hilo?
Na vifahamu vizuri sana kwa sababu naifuatilia timu yangu, nafahamu kwamba kweli tumezidiwa point 6 na leo tunapunguza gap zinakuwa 3. Yani 100% leo point 3 zinachukuliwa hapa. Yani 100% point 3, yani iwe mbivu iwe mbichi, lazima afya ya Azam.
Iwe jua, iwe na hasira.
Mimi sijaona dabi, sio wanasema Mzizima dabi, si Mzizi dabi, sijui mimi sijaielewa yote. Ila leo kufa, yani kifo kinamhusu tu.
Na baada umeshtuka. Mbona umeshtuka sana?
Hiyo inaitwa mbuzi kafia kwa nani, kwa muuza supu. Kwa Azam labda mimi napenda kuambia tu waje wacheze mpira, ila point 3 watu waachie.
Mashabiki mbona wachache sana nikijaribu kutazama na sio kawaida.
Hii ni kwa sababu ya mechi iliyopita hapa tuliokufa 3. Mimi nimekubaliana na matokeo tuliyofungwa, tulizidiwa kwa kila idara. Nimekubali, ila sijakata tamaa kwa sababu timu yangu nimeipenda tangia utotoni mpaka sasa hivi na siwezi nikaisaliti. Ndio maana leo nimekuja mapema hapa nije nishuhudie huu mchezo. Na uhakika leo tunatoka na point 3, tunamsogelea mwenzetu pale aliyekuwa juu yetu. Na yeye tunamuombea, simuombei mazuri hiyo, sijui kesho anacheza na KMC, simuombei mazuri. Yaani akifungwa ndio itakuwa vizuri sana kwa sababu atakuwa amenipunguzia mimi asilimia fulani za kumkamata yeye. Na kombe hapati.
Hebu bashiri, jaribu kubashiri kikosi ambacho tamani kianze leo.
Kikosi cha leo. Namba 1 nitampa Aish Manula, namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 Mohamed Hussein, namba 4 nitampa Joash Onyango, namba 5 nitampa Enoch Inonga, namba 6 nitampa Sadio Kanouté, namba 7 nitampa Pape Ousmane Sakho, namba 8 nitampa Mzamiru Yassin, namba 9 nitampa Jean Baleke, namba 10 nitampa Chama, 11 nitampa Saido Ntibazonkiza. Hicho ndio kikosi ambacho nakitabiri leo. Sasa sijajua na kocha atapangaje, lakini hicho kikosi ambacho nimekipanga mimi Sylvester Yohana Iruka.
Ndio hicho ambacho nakitaka kiwe.
Ndio hivyo mimi nataka.
Bana, kila laheri.
Asante, asante.
Asante.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.